Endelea tu kupiga makofi. Inua mikono yako mbele zake Yesu. Inua, inua mikono yako. Inua. Hey. Makofi sasa. Pigia Yesu makofi. Hey. Tunakuimbia wewe Yesu. Ungali tuko hai, tunakupatia sifa zetu Bwana. Endelea tu kupiga makofi. Haleluya. Usichoke. Hey. Makofi tu. Hey. Hey, Bwana wangu nitakuimbia. Hey, Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia.
Imba ukimaanisha.
Hey Bwana wangu nitakuimbia.
Usiimbe na mdomo tu.
Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakutukuza.
Hallelujah.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Hey Bwana wangu nitakuishia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia.
Yesu.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Hallelujah. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Unabakia Baba, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Hallelujah. Unabakia Mungu, unabakia Mungu, unabakia Mungu wa milele milele Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia.
Hey.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Hey Bwana wangu nitakuimbia. Hey Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Hey Bwana.
Cheza kwa Yesu.
Hey.
Cheza kwa Yesu. Hey. Cheza, cheza. Cheza.
Cheza kwa Yesu, cheza kwa Baba, cheza kwa Yesu, cheza kwa Baba, cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu.
Cheza, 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 cheza.
Inua mikono yake mbele zake Yesu. Ungali tuko pumzi Yesu, tunakuimbia, tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Oh, tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Oh, tunakupa sifa.
Haleluya.
Haleluya, tunakupa sifa.
Hey, hey, tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu.
Amen, amen. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu.
Amen, amen.
Oh, tunakuishia.
Yeah.
Haleluya, tunakuabudu. Amen, amen.
Tunakuabudu, haleluya, tunakuabudu.
Yesu
Amen, amen.
umetenda maajabu.
Haleluya.
Haleluya, umetenda maajabu.
Hey.
Amen, amen.
Umetenda maajabu, haleluya, umetenda maajabu.
Hakuna kama yeye.
Amen, amen.
Umetenda maajabu. Haleluya, umetenda maajabu. Amen, amen.
Umetenda maajabu, haleluya, umetenda maajabu. Amen, amen.
Newekete wega.
Hey, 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 hey.
Haleluya, newekete wega. Amen, amen.
Nĩwĩkĩte wega, haleluya, nĩwĩkĩte wega.
Ĩra Ngai nĩekĩte wega.
Amen, amen.
Oh, nĩwĩkĩte wega.
Nĩwĩkĩte wega, nĩwĩkĩte wega, haleluya.
Haleluya, nĩwĩkĩte wega. Amen, amen.
Nĩwĩkĩte wega, haleluya, nĩwĩkĩte wega.
Gũtirĩ tawe.
Amen, amen.
Ũndũ umbarini. Haleluya, nĩwĩkĩte wega. Amen, amen.
Nĩwĩkĩte wega, haleluya, nĩwĩkĩte wega. Amen, amen.
Oh, nĩwĩkĩte wega. Haleluya, nĩwĩkĩte wega. Amen, amen.
Nĩwĩkĩte wega, haleluya, nĩwĩkĩte wega. Amen, amen.
Ruka, ruka, ruka sasa kwa Yesu.
Haleluya.
Ametutendea mema Yesu, ndio maana tunamsifu. Ametenda maajabu. Twende, cheza tu kwa Yesu. Inua mikono yako mbele zake Yesu. Yesu ndiye mwamba wetu. Hey! Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu ndiye mshindi wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Ruka, ruka, ruka sasa kwa Yesu. Ruka. Hakuna kuseka kwa Mungu. Twende. Hey. Twende namna hii.
Yesu kuna raha kweli. Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu ndiye mshindi wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Hey! Oh, aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ndiye mshindi.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, aliye mwamba.
Aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu ndiye nguvu zangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Oh, ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ni Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Ili uone baraka za Bwana.
Subiri,
Subiri uone baraka za Bwana.
subiri,
Subiri uone neema ya Bwana.
subiri,
Subiri uone neema ya Bwana.
subiri, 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 subiri.
Subiri, subiri, subiri. Wewe mama, subiri. Wewe baba, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Subiri tuone uwepo wake Yesu. Subiri. Subiri uone neema ya Bwana.
Subiri,
Subiri uone nguvu za Bwana.
subiri,
Subiri uone ushuhuda wa Bwana.
subiri,
Subiri uone baraka za Bwana.
subiri, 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 subiri.
Subiri, subiri. Wewe mama, wewe baba, subiri, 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 subiri. Wewe mama, subiri. Wewe baba, subiri, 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 subiri. Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Hey, hey. Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Sema na yeye. Oh, sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Oh, sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye hakomboa.
Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Sema na Yesu. Oh, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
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 Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana Oh, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Aliyempiga Farao kwa mapigo 10.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Patieni Bwana Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye anaweza.
Sema na yeye siku ya leo. Oh, sema na Yesu, sema na Yesu, sema na Yesu, yeye akomboa.
Sema na Yesu, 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 yeye anaweza.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Anamere,
Anameremeta,
anamere,
anameremeta,
anamere,
anameremeta,
anamere, sema anamere, Tumebadilishwa tufanane naye.
anameremeta, anameremeta. Tumebadilishwa tufanane naye.
Oh, tumebadilishwa tufanane naye.
Tumebadilishwa tufanane naye.
Oh, tumebadilishwa tufanane naye.
Tumebadilishwa tufanane naye.
Oh, tufanane naye.
Tufanane naye.
Tufanane naye.
Tufanane naye.
Tufanane na Yesu.
Hey! Tufanane naye.
Tufanane na Baba.
Tufanane naye.
Tufanane na Yesu.
Tufanane naye.
Tufanane na Roho.
Tufanane naye.
Shangwe na vigelegele. Shangwe. Haya, haya. Shangwe na vigelegele. Gele, gele, gele. Hallelujah. Haya, todie, todie. Haya, ithuothe. Sisi wote. Tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, muinue, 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 muinue. Yesu ni Bwana. Hey, tumuinue, tumuinue hae, hey, hey, tumuinue, muinue, muinue. Haya, top, top, high five. Yesu ni Bwana. Tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, muinue, muinue. Hey, Yesu ni Bwana. Haya, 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 are you ready? Tumuinue, tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, muinue, muinue. Hey! We, haya, tumuinue, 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 tumuinue hae, tumuinue, tumuinue hae, tumuinue, muinue, muinue. We. Yesu ni Haya, shangwe na vigelegele.
Bwana.
Shangwe, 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 shangwe. Hey. Hallelujah. We want to do one Kikuyu song in the name of Jesus. Hallelujah. Hey. Haya, jitayarishe kidogo. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ĩkĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda.
Ndĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda.
Niĩ
Ndĩmũhe ngoro yakwa nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Ndĩmũhe mũciĩ wakwa nĩ kũmwenda.
Ndĩmũhe mũciĩ wakwa nĩ kũmwenda. Ndĩmũhe mũciĩ wakwa nĩ kũmwenda. Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Hallelujah.
Hey!
Amen.
Hey!
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Amen.
We must praise the Lord. Bwana asifiwe. Lazima tukamtukuze Bwana kwa sababu in our praises lazima kuna mambo makubwa yanayofanyika katika jina la Yesu. Amen. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Haya, piga tu makofi pole pole tu. Hallelujah. Hey. Hallelujah. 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 Hakuna wa kufanana nawe.
Hallelujah.
Oh,
Hallelujah. Hallelujah. Hakuna wa kufanana nawe.
Hallelujah. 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 Hakuna wa kufanana nawe.
Hallelujah.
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 Hey,
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Thank you. Hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe.
Oh, unatupenda.
Unatupenda,
Unatupenda.
hakuna wa kufanana nawe.
Simba wa Yuda.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, hakuna wa kufanana nawe.
Hey. Hey. Hallelujah. Hey, haya, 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 haya. Pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa,
Hey, hakuna wa kufanana. Hey, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa, hakuna wa kufanana nawe.
Haya, piga makofi. Hey, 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 hey.
Hey, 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 hey.
Haya, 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 haya.
Hey, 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 hey.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wote. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri upekee wako. Majina yote, majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji. Oh, nikupe jina, nikupe jina gani? Kwani kila la kheri
ni upekee wako.
Haya, tushangilie Bwana. Hallelujah. Amen, amen. So God bless you so much. Bwana awatendee mema katika jina la Yesu.
We may have our seats in Jesus' name. Let us appreciate the powerful international praise and worship team in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Naomba tu kwa heshima walio mbali sana, tafadhali tu tukaweze kukaribia katika jina la Yesu. Kuna wale ambao tuko mbali sana, tusonge tu mbele. Kama unaona kiti kiko mbele yako, naomba tu kwa heshima ukaweze tu kusongesha ama kusongea katika jina la Yesu. Thank you so much, my sister. God bless you. Aya, asante. Tusonge tu, tusonge tu, tusonge tu. In Jesus' name. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. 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 Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Bwana kwa sababu jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. The Bible says kuna wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa wametenda mambo makubwa, wakatenda miujiza, and they were very excited kwenda kumwambia Yesu vile ambavyo wameweza kunenea pepo na zikaweza kuwasikia. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaangalia na akawaambia kwamba ni vizuri kufurahia sababu ya hayo yote, lakini furahini zaidi because your names are written in the book of heaven. Praise the Lord. And therefore, if there is something that we need to be proud of, kama kuna jambo tunahitaji kufurahia ni kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Na ninaomba tu katika jina la Yesu ya kwamba tuzidi, the Bible says we work out our salvation with fear and trembling. Tufanyie wokovu wetu kazi ili majina yetu yakadumu mahali pale katika jina la Yesu. Amen. I want to take this opportunity to invite my brother so that he can come and he takes over. I know that our bishop is almost arriving. Na najua kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Amen. Situmulete Steve kwa makofi na kwa shangwe na vigelegele. Amen. Amen. Amen.
Amen. Tupigie Bwana makofi, tukaribisha our bishop. Let's appreciate him more, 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 more. Hamwezi piga hata shangwe kidogo. Hallelujah. Amen, amen, amen. Thank you so much. May God bless you so much. Asanteni kwa kuja. We are so much privileged to have our bishop with us siku ya leo, na tunafurahia kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We are still praying and praying more and more, and our greatest desire ni ya kwamba Bwana atuvukishe, atutoe from this glory to another glory. Praise the Lord. And the first glory Mungu anatutoa mwaka huu, tulikubaliana, God gave us a challenge to vacate from this place and go into our own area. Msisahau na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaha. So as we are going to hammer here, as we are going to hammer here, we are going to hammer with our resources, and may God bless us. Na mi nawaambia sana tutajirike, tuende pale, tutamaraki mahala pale, na Mungu atakuwa ametubariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa la town tunazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakataa utasa, tunakataa upofu, na tunakataa kufungika masikio yetu, hatutasikia hatima zetu ziko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na kiongozi wetu, our bishop, our destiny ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama bishop wetu Mungu amemuinua kwa kiwango hicho, amemuinua. Bwana Yesu asifiwe. I don't see any reason each one of us hapa anataka kuendea huku chini. Praise the Lord. If our bishop ameinua mwangaza wake kiwango hiyo, hata wewe mwangaza wako utaonekana. Bwana Yesu asifiwe. So we give God all the glory, and we want to assure our bishop and our mom ya kwamba sisi kama kanisa la town tuko tayari nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari nyuma yako. Any step you want us to take, any direction you want us to take, we are ready. Praise the Lord. Hakuna pingamizi huku, sisi we are behind you. Praise the Lord. Amen. So we want to welcome our bishop kwa makofi mazuri na Mungu atatubariki. In fact, we should stand up, give a hand clap for our bishop. Let's stand up.
Na tumkaribisha our bishop kwa makofi mazuri, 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 mazuri. Welcome our bishop. Amen. Amen.
Mũrĩega ciana cia Ngai? Nauliza mũrĩega? Mũrĩega ona niĩ ndĩ mwega. Walikuwa wanasemaje? Nimesahau. Mimi ndĩ mwega. No ti ni mwega ati ni Mwathani. Mungu abariki. Let's have our seats. Let's have our seats. Tumekuwa na ibada ya kwanza kule Mukuyu, ikawa ndefu kidogo. Lakini tuko hapa. Semeni amina. So we have our time. Si tuko na muda wetu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nafurahia kutembea na Yesu. Na kama vile Steve amesema, sasa tuko tayari kwenda mahali petu katika jina la Yesu. Na tutaenda. Si ndio? Na kuna mwimbaji aliimba tũgũthiĩ na indo citũ ciothe. Gũtigũtiga kĩndũ. Unajua hiyo wimbo? Lakini sasa watu wengi hamjui Kikuyu. Ubarikiwe sana. Nimeanza kuzungumza leo a series on the spiritual laws, sheria za kiroho katika Biblia, in the Bible. Maana ufalme wa Mungu uko governed by laws. Huh? Umewekwa na sheria kadhaa. Ni kama vile nchi ya Kenya imewekwa chini ya katiba, katiba la Kenya. Praise God. Na kwa hivyo hizi sheria ziko katika Biblia and they are very spiritual. Asubuhi katika main service unaweza fuata hiyo video katika Gospel Voice TV, YouTube, Facebook, unaweza angalia zote pale. Nimeongea habari ya the law of divine timings. Okay? Sheria ya muda wa Mungu. Na mimi naamini hivi, tumekaa hapa miaka 5. Muda wa Mungu umefika sasa na anatuambia ondokeni. Mungu akisema uondoke unafanya nini? Si mnakumbuka wana wa Israeli wakiongozwa na wingu? Bible inasema wingu lilikuwa linawaongoza wakati wa mchana. Right? Mchana. Likisonga wanasonga. Ni divine timings. Likisimama wanasimama. Usiku walikuwa na pillar of fire. Hiyo pillar of fire ikisonga wanasonga. Ikisimama wanafanya nini? So Mungu ako na timings zake. Na ninaomba hakuna mtu hapa utamiss timing ya Mungu. Kanisa hatuta miss na wewe hauta miss kwenye maisha yako. Praise God. Na everything under the sun. Ecclesiastes chapter 3 verse 1. Kila kitu chini ya jua kinaongozwa na time, na seasons, na purposes. 3 words. To everything there is a season. Kuna nini? Kuna majira yake. Kama wewe ni student, majira yako ni ya kusoma. Amen. Yeah. Kama wewe ni mfanyabiashara, majira yako ni business. Kama mimi ni mhubiri, time yangu ndio nimepewa this season. Ministry, a season. Na season huwa hazifanani. Then there is a time for every purpose under heaven. Timing yake ni very important. Timing ya kila kitu. Kuna watu wamepitwa na muda. Muhituke ni mahinda. Mzee mmoja ameretire na 60 years. Maybe 3 years ago, nilikuwa na mshauri. Akaniambia sasa ile nyumba ninatamani kujenga ni nyumba ya ghorofa. Okay, my brother, my friend, wacha tuongee hiyo. Nyumba ya ghorofa ngapi ya kukaa? 3. Atakuwa anapanda stairs na hakuna lift. Hiyo timing yake, kujenga nyumba si baya, lakini timing ni mbaya. Nikamwambia ndugu yangu, iko ũguo ĩ, jenga bungalow. Nyumba ambayo utakuwa unaenda hivi, hakuna mahali kuna stair ama kuteremka ama kupanda. Maana wewe si kijana tena. Timing. Ni mnakigua. Na kuna watu wanapitwa na muda. In 1 Corinthians chapter 7 imeongea kuhusu wasichana. Ati wakifika the flower of their age. Ati mahali sasa wananuka kama maua. Imeandikwa hivyo 1 Corinthians chapter 7. Ati Bible inasema akifika hiyo miaka ananukia kama maua, aolewe. Hiyo inaitwa time. Hiyo time ikikwisha ni prayer and fasting. Na deliverance, kufanyiwa deliverance, Kuitishwa sadaka za sacrifices, maana timing yako uliulizwa na watu wengi, na wasichana wengi wanaulizagwa na watu. Anaulizwa na kijana, amwambia hebu niangalie, I'm not your type. Namwangalia kutoka juu mpaka chini. Saa hiyo yeye ni maua inanukia, anakataa watu watano. Ni sawa, enda the next level. Harufu imeenda sasa, hakuna mtu anakuuliza. Sasa lazima ujue timing. Wacha niwachane na hiyo, maana niliongea hiyo asubuhi. Usikilize hiyo video na utabarikiwa katika jina la Yesu. Simseme amina. Now, hapa ninaongea habari ya the law of sowing and reaping. Sheria ambayo inaitwa ya kupanda na kufanya nini? Na kuvuna. Praise God. The law of sowing and reaping. Of course, watu wengi wakisikia hivyo lazima uangalie vitu zinaitwa actions. Anytime you hear sowing, inazungumza habari ya matendo. Matendo yako. Reaping inaongea habari ya results. Baada ya matendo yako, results. What are the results? Bwana Yesu atukuzwe. Galatians chapter 6. Wacha tusome hii famous verse, alafu niwapatie mambo kadhaa katika ibada ya siku ya leo. Baba, ninaomba unitumie kwa ajili ya kuandika kitu katika maisha ya mtu tunapozungumzia mambo haya katika mwaka wetu wa kufanikiwa, mwaka wetu wa Greater Works. Tutaelewa hii sheria, na tukishika hii sheria ambayo imeandikwa kwenye Biblia itatupatia greater works na mambo makubwa yatatendeka katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mstari wa 7 inasema, Wagalatia 6, do not be deceived. God is not mocked. For whatsoever a man sows, that will also reap. Verse 8. For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption. But he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life. Hata turudi katika mstari wa 7. It's very clear, inasema hii sheria ina apply kwa watu wote. Everybody. Haijasema believers, haijasema watu ambao non-believers, haijasema wamama ama wababa. Imesema for whatever a man sows. Are you a man? Nauliza, wewe ni mwanadamu? Na usiongee habari ya gender sasa. Wewe ni mwanadamu? Wewe ni mwanadamu. Whatever a man sows, he will also reap. Kwa hivyo hii sheria inakata cross wanadamu wote. Iko kwa Biblia. Inaonyesha mwanadamu asifikiria kwamba Mungu anaweza kudhihakiwa. God watches over the actions of men. Anaangalia matendo ya watu. Na ili sheria ifaulu, watu wote katika maisha yao lazima wajievaluate. Uangalie maisha yako katika njia zote. In all spheres of life. In habits, in your speech, your conduct. Ujue kitu chochote unafanya katika maisha ni kupanda. Unafanya nini? Unapanda. Na watu wengine vile mlivyo, muko vile ulivyo maana ya kile umepanda katika maisha. Yes. The results ambazo uko nazo ni kwa sababu ya your sowing, your actions. So God is not mocked. Mimi naamini mwaka huu ni wa greater works. Tutafanya mambo makubwa. Na Mungu atatazama kile actions zetu, matendo yetu, ataangalia mbegu zetu zile tunapanda, ili kule mwisho atupatie consequences, atupatie results. Na mimi natamani hivi, kila ndugu na dada aliye katika nyumba ya Bwana ambaye ananisikia na wale walio katika mitandao watavuna mema katika jina la Yesu. Na wewe lazima ushift, uanze kuangalia what you sow. Watu wengi mnataka results, lakini hamuangalii kile ambacho umepanda. Si sahi kunanyesha mvua? Wale wako na tushamba kidogo, watu wengi ni wakulima hapa Murang'a, wanapanda mahindi, maharagwe, hizo ndio tunapandaga wakati mwingi, mboga, miti, whatever kind of a tree you plant, Ukipanda sukuma wiki, unatarajia kuvuna sukuma wiki. Ukipanda cabbage, una expect kuvuna nini? Cabbage. That is very natural. Hivyo hivyo, hii spiritual law ya sowing and reaping inaongea the same. I want you to note several things under that verse. Everything you do return to you in a multiplied form. Hizi nataka to note hii kwa sababu I want this one to come to us na ituingie, kwa sababu chochote mtu anapanda inarudi kwake ikiwa imejumlishwa. Amen. So sitaki kuonyesha ya kwamba watu wengi wanapanda mabaya, maana I can be very negative. But kuna watu ambao wanaangalia wanasema, mimi kwa sababu ya kule ninaenda, kwa sababu ya destiny yangu, kwa sababu ya maisha yangu, kwa sababu ya huduma, kwa sababu ya watoto, kuna mambo nimeona kule mbele kule ninaenda, and so nataka multiplication, nataka baraka, nataka uzima, nataka ushindi. Sasa anaanza kupanda mbegu saa hii akiwa anaangalia multiplication yake. Asifiwe Bwana Yesu. Did you note that down? Everything you do returns to you. Mtu aseme to me. In which form? Multiplied form. Kwa hivyo uwe careful. Some people here wanasikia matangazo hapa tukitangaza. Tunataka kuweka pledge, tunataka kufanya hii kwa hii kanisa, tunataka 6 million kwa hii kiwanja. And then mbegu zake yako nazo kwa mikono, anakataa kuzipanda. Lakini pande ile mwingine katika maombi nasema, Mungu nataka uniongezee, Mungu nataka unibariki. Haikwendi hivyo. Lazima uweke mbegu chini, utarajie mavuno. Praise God. Kuna kashamba kadogo pale tunaishi na tumelima. Wakati mvua hii imenyesha kwanza kamechimbwa, alafu tukasema ni kama mvua haijakuja kabisa, wacha tugojee. Sasa yesterday ndio tulinunua mbegu. Kwani kulima itafanya nikonde? Nauliza mtu akilima nitakonda? Pastor akiwa na kuku atakonda? Na mbuzi? Leo na sasa nimeweza kuniangalia ni kama hamtaki niongee hiyo. Sasa kulima, nikanunua mbegu, mimi ndio niliendea mbegu. Zimewekwa chini. What am I expecting? Si ni mavuno? Last time tumelima, mom is here. Tumevuna gunia mbili tukazipeana kwa Mercy Ministry. Kashamba kadogo. Nino jialivia indo. Mimi naweza zalisha vitu. Msinione hivyo. Na ninyi hamtakuwa wadogo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipatia resilience ya kuzalisha. Kuzalisha. Jina langu ni George. Mwende mtafute George inamaanisha nini? Semeni amina. So tukazalisha na tulikula zingine za kuchemsha na nini. Lakini tupeana 2 bags full 90 kgs kwa kashamba kadogo ya kwa Mercy Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Season hii wakati watu walikuwa wamekuja hii mission, ugali yote wamekula wale watu missioners zaidi ya 40 ilitoka kwa shamba letu. Hiyo si kujivuna. Nataka muone point ya kwamba ukipanda unagojea multiplied results. Lakini hizo mbegu ukiweka useme hautapanda, hautapokea kitu. Praise God. Na mimi nataka kuwa positive this morning. Sitaki kusema ukipanda gossip utavuna gossip. Mimi sitaki uvune gossip. Hiyo kaa nazo. We panda mabaya ile unataka. Unajua kuna watu wengine na wao hata ukiwafundisha kitu mzuri wameamua kwenda the wrong side. I'm not going to that side. Nataka niwasaidie hivi. Ujifundishe kupanda vizuri, maana unatarajia mema. Are you hearing what I'm saying? Amen. Wikage wega tondu ureterera mawega. Hatujafundishwa kufanya mazuri. Mara nyingi tunafundishwa na shetani kufanya mabaya, kutukana watu. Na wewe ukitukana una harvest gunia kadhaa za matusi. Ukiwa na roho mbaya unakutana na watu wengine wako kama wewe wengi. Hebu niulize hivi, ushai kujifanya uko na moods asubuhi? Na muwe sincere. Ushai kujifanya leo nasikia hivyo tu? Hiyo siku inakuwa mzuri na wewe. Watu wote ambao unakutana na wewe wanakutreat hivyo. Maana umeleta kimudi ya kuoneshana mambo ni mabaya.
Ni mabaya. Ni tu kuonana nawe. Tunakuletea mavuno kulingana na kile unawachilia. Semeni amen. Asifiwe Bwana Yesu. Ukiona maisha yako haiendi vizuri, mtu huwa anarudi nyuma anajiuliza, nimekuwa nikipanda nini? Nimekuwa nikipanda nini? Ukiona hauna increase, unajiuliza, what have I been planting or sowing? Asalimia mtu mwambie multiplied form. Asifiwe Bwana Yesu. Na mimi nimeona watu wakivuna mazuri na wakivuna mabaya. Nimeona kwa maisha yangu pia, nimeona nikivuna mazuri na mabaya kulingana na kile mtu alifanya. Kuna mtu mmoja nilishauri, I was just a young pastor, ndio nimeanza. Mama akakuja akaniambia ubaya ya husband yake. Na mimi nikaongeza mbegu. Nikapanda mbegu. Nikamwambia hata mimi naonaga ni ng'ombe ya mtu. Unajua ni pastor yangu ndiye anaongeaga hivyo, hiyo ni ng'ombe ya mtu. Na hata hii sijui mlipatana aje. Nikaongea baya. Peleka mokwa mbele. Baada ya 1 month nikakutana nao wakiwa wangapi? Mwambia mwenzako za wenyewe wachane nazo. Tiga na maundu mene. Tikuongeza hapo chumvi. Tunaambia your sister huyo mtu alikuwa tunaona kichwa yake ni kubwa. Ni wewe ulimchagulia. Acha kuongea, nyamaza. Sasa nilikutana na wao tao. Mzee akanisalimia, akaniambia Mutungatiri we mwega. Nikasema eh. Niliambiwa kile kitu ulisema. Aui. Nilikuwa nashindwa nijifiche, niingie kwa shimo ama niseme sorry. Niliambiwa kila kitu. Hiyo mambo yote uliambia mama, alinielezea vile sina akili. Na ni sawa tu. Wewe unaweza, si unasikia ni kama unataka dunia ipasuke. Ushai kushikwa katika makosa? Hiyo nitaongea baadaye. Mnikumbushe niongee hiyo baadaye. Inaitwa the law of exposure. Ushai kushikwa? Ndio umeiba nyama tu. Mimi nishai kushikwa na mama. Ndio mkono iko juu na chapati. Kwetu kulikuwa na giza, ile kataa ya korobo. Mnakajua ile kana mnawakisha ukikaagusha kanazima. Ama unakafanya. Sasa tulikaagusha. Na mimi my brother akaniambia chukua chapati. Ukiona nimeangusha chukua chapati. Wakati nimechukua chapati, mkono iko juu. Unaolege. Hauwezi kataa ikiwa kwa hewa. Huwezi kana. Hata kuna watu wengine mmeshikwa in the act. Mtu anasikiaga ni kama anasikiaga vibaya sana. Si ni kweli? Una kitu ya kusema, hauwezi kujitetea. Kama hujawahi kushikwa ni shauri yako. Naomba ushikwe siku moja. Praise God. Na nitawaambia kwa nini ni mzuri kushikwa. Ya watu wengine wakikamatwa kwa jabu, kutoka hapo hawataifanya tena. Lakini as long as anajificha huku chini, ataifanya. Naomba ukamatwe siku moja. Wacha niwachane na hiyo, sio ya leo. Semeni amen. Mundu angenyitwo aiguaga mathoni, unahaibishwa, unasikia vibaya na hiyo kitu hautarudia. Kama unafanya usherati hapa, naomba ushikwe. Shika mimba. Utatusalimia sote. Bwana Yesu asifiwe. Niko tu. Ni majaribu ilinikuta. Unyitwo tu. Okay. Ninaelekea wapi? Point yangu ilikuwa gani? Simunikumbushe. Everything you do return to you in a multiplied form. Number 2, actions produces corresponding consequences. Chochote ambacho unafanya kitazaa mazao ambayo inafanana na hiyo. Actions, your actions ama my actions zote produces corresponding consequences. Ina maana gani? Chochote ambacho unafanya hakitaleta result tofauti. Italeta results ambazo zinafanana na hiyo. Hallelujah. Tunaongea habari ya the law of sowing and reaping. So every action you do, ukumbuke kile unagojea ni consequences zinafanana, zinaenda kulingana. Si kupanda, hatukupanda hiyo mahindi tukiexpect tuvune nini? Melon. Lazima zilete corresponding.
Tuna expect 3 days or 4 days tuone hizo mahindi zimegerminate, si ni kweli? Na zimetoa mimea ya nini? Ya mahindi. Tugojei melons. Chochote ambacho unafanya ukumbuke kitaleta results. Kitaleta results. Watu wengine wanafanya vituko na hawajui results hizo zitakuja kwa watoto wao. Zitaleta tu results. Kuna watu wanafanya vitu kwa family, anaweka patterns baya. Hiyo pattern unaweka ita produce tu, italeta results kule mbele, na ukute ya kwamba your sin finds you out. Your actions, wacha niseme your actions zimekupata kule mbele. Umepata hiyo point ya pili? Bwana Yesu asifiwe. Actions produces corresponding consequences. Salimia jirani, muulize unatakaje? Ni matokeo gani unataka? Muulize tu ni matokeo gani unataka. Sasa watu wanafanya vitu wanangojea matokeo tofauti. It doesn't go that way. Kile unafanya ngojea matokeo yake. Kile unapanda ngojea matokeo yake. You will not get a different result. Amen. Look at that verse again. Do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man soweth, that he also will do what? Will reap. After tunakuwa encouraged in verse 10. Let's go to verse 10. Verse 9, sorry. Nalishasoma verse 8. Can we read together? These are very good, listen, these are very good encouragement. Let us not, hebu fikisha hapo. Huwa tunachoka kufanya mema. Watu wanajua kufanya mabaya. Ni kama tuko trained na ibilisi na mwili. Watu wanafanya mabaya, mabaya na wanagojea matokeo mazuri. Haikwendi hivyo. Hakikisha ya kwamba hauchoki kufanya mema. Haleluya. Kufanya mema, fanya mema. Wewe usiogope. Be faithful to God. Amen. Be faithful with your actions. Can we read together again? 1, 2, 3. Church. Niko na zaidi ya watu wengi hapa. 1, 2, 3. Let us not. Fikisha tu hapo. While doing, mumeona hapo tumeambiwa tufanye mabaya. Hakuna. Usichoke. Kufanya mema usichoke. Kupanda kile kinastahili kupandwa, wewe endelea kupanda. Semeni amen. Hiyo sheria itafanya kazi juu ya maisha yako. Usichoke kufanya mema. Watu wengi wanachoka kufanya mema, wana divert. Anafanya mema kwa wakati, anasukuma sukuma, anaendelea vizuri, alafu ana divert, anaenda kwa mabaya. We are never encouraged in the Bible kufanya mabaya. Hakuna mahali tumekuwa encouraged. Tunaambiwa tufanye mema. Alafu inasemaje the part B? 1, 2, 3 church. Yaani Mungu anatu encourage hivyo. Anajua baadaye utavuna kama hautavunjika moyo. Amen. So kila tendo unalofanya, kila kupanda unapopanda, consequences zake zitatokea the same. Kwa hivyo ni vizuri kufanya mema. Amka asubuhi, sema nafanya mema, nitaomba, amen. Nitafunga, nitatoa sadaka, nitaomba, nitakuwa mtakatifu. Hiyo result zile utapokea katika maisha yako, utarealize ya kwamba umevuna mema. Hakuna mtu anakaa hivyo kwa Mungu. Bible inasema kuhusu Abraham, ati siku nyingi alitembea na Bwana. Okay, many days he walked with God. Na hakuacha mpaka Mungu akamwambia endelea kutembea mbele zangu, be blameless and perfect, nitakutimizia. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ni kufanya mema na kufuatanisha na kufanya mema na kufuatanisha. Usichoke. Haleluya. Kwa nini? Maana in due season, in due time, you shall reap if you do not lose heart. Okay, hapo kuna majaribu kidogo wapendwa, hena magerio manini. Majaribu ile tunakuwa nayo ni kutofanya mema tukifuatanisha. Tunaingia laini ya shetani kidogo, tunarudi. Una divert kidogo, unarudi. Be consistent.
Na watu wengi huwa wanachoka kwa kufanya mema. Sema, nimechoka. Praise God. Hallelujah. Unajua kuna kasauti ilikuwa inaninenea kabla tuingie 40 days of power. Kalikuwa kananinenea kananiambia si mko na church Mukuyu. Watu hao wote si wanaweza kuja Mukuyu na Murang'a ni ka distance kadogo. Hiyo ni kasauti. Tulipoingia 40 days of power nikasikia endelea kutenda mema. Murang'a town altar lazima isimame. Unajua kuna sauti zingine zinakuzungumziaga wakati unataka kufanya mema, zinakuja zinakuonyesha ziko na plan B. Ngai amurathime. Wale mtanielewa, naomba mnielewe leo katika jina la Yesu. Abraham alikuwa na promise ya mtoto. God spoke to him. Ambia, you be a father of many nations. Kutoka kwa mwili wako, from your own loins, kutatokea mtoto ambaye atakaye kurithi. What was the agreement between him and God? Na hiyo story ikaisha. Mungu alikuwa na expect nini kwa Abraham? Atembee kwa hiyo sauti. Wakaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda. We wakafikisha 90. Sarah akakuja na suggestion. Why don't you take this girl, our house girl, uzae naye mtoto, itakuwa tu ni mbegu yako. Abraham mwenyewe aka buy that idea. Mungu alikuwa amemwambia hiyo. Mungu hakuongea. Mungu alinyamaza. Mungu aliongea next time wakati sasa Isaka amezaliwa, ndio Mungu aliongea. Wakati Sara anateta, akasema fukuza huyu. Mungu akaambia Abraham, fukuza. Wewe ndio ulisikiliza mwanamke yako, fukuza hiyo mjakazi na mtoto wake. Maana mimi ahadi yangu haiko imetimia. Ambia mwenzako nitaendelea kufanya mema. Are you hearing, church? Bila kuchoka. Tenda. Fuata. Amen. For in due season we shall reap if we do not lose heart. Amen. Amen. Andika hii statement ingine. You reap more than you sow. You reap more than sow. Nataka tuangalie mstari hapo inafuata. Mstari wa 10 inasema, therefore as we have opportunity, let us do what? Do bad. Ameandikwa we do bad. Na nani alikufundisha tabia baya ya kupadaga vitu baya baya? Watu wanapadaga vitu baya baya. Do good. Let us do good to all, especially to those who are of the household of faith. Do good. Tunakuwa encouraged. So you reap more than you do what? You sow. A single seed, mbegu moja mnajua inaweza produce zingine nyingi sana. Example ya mahindi. Do good. Na tunaambiwa tufanye mema kwa watu wengi inavyowezekana. More, because you shall receive more than you have done what? You have sown. You reap more than you sow. Do to all. Let us do good to all. Ukifanya mema kwingi, unavuna mema kwingi. Ukifanya mabaya kwingi, na wewe unavuna mabaya kwingi. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa mfano, ukiamua kufanya jambo la kukubariki, lete baraka kwa watu wengine. Hawa watu wote ambao wamebarikiwa kupitia hiyo kitendo, siku moja in due season, na wewe utavuna mengi. If you are blessing to so many people, kama mhubiri moja kwa washirika wengi, mhubiri moja anawachilia baraka kwa washirika wengi, naye hivyo hivyo ndivyo baraka zinakujaga nyingi. Kwa nini? Kwa sababu maombi yako najua ninapokea, napokea maombi yako, napokea maombi yako, napokea maombi yako. Napanda, lakini pia ninavuna nyingi. Semeni amen. Na wewe lazima ujifundishe hivyo. A single seed moja tu inaweza zaa vitu nyingi sana. Kwani watu ambao wanafanya ukulima wanaelewa mahindi moja ni just one seed of maize.
Zinazaa whole cob. Maybe sijui cob moja kwa ni ngapi? How many seeds are in a cob? I have not counted. But ina depend na ile mahindi mtu amepanda. Na hata ikikataa kutoa kabisa, useme imekataa kutoa ile ile baya kabisa, tumani mbegu baya, nasikia itatoa zaidi ya tatu kwa cob moja. Imezaa tu bado. Are you hearing what I am saying? Bwana Yesu asifiwe. So one action can lead to several consequences. Write that one down under that point. One action can lead to several consequences. Na mimi nataka kuencourage kufanya mazuri. Fanya mema. I will stay there kwa kuambia fanya mema. Do good. Jifundishe kufanya mazuri. Amen. The other thing, you reap later than you sow. You reap later. Sasa usitarajie ukivuna saa hii, mavuno ni hapo hapo. You reap later than you sow. Ni baadaye. Sasa kuna watu wengine wanataka saa hii, aombe saa hii, maombi ijibiwe saa hii. Ningependa mjue kuna wakati when you are expecting, we are waiting for a harvest. You wait for a harvest. Kuna wakati Mungu anataka ugojee mavuno. Mahindi inakaa miezi sijui kama ni 5 ama ni 3. Sema ni miezi 5. Bwana Yesu asifiwe. Si itakuja tu. Itakuja. Kuna process ya waiting. So later, ndio maana Biblia inasema in due season, kwa wakati ambao unafaa, kwa wakati ambao umewekwa, utalipa. So there is a time of delay that occurs between the action and the results. Haijalishi ni nini mtu amefanya, iwe ni mazuri ama ni mabaya. Kuna kipindi cha kugojea. Na kuna watu wengine wanafanya mabaya, ananyamaza, hajui pay time will come. Yeah, because ukipanda saa hii, mavuno si saa hii saa hii. Do you believe in that? Watu wengine mkitoa sadaka saa hii, si lazima Mungu akulipe 30 fold, 60 fold, 60, 100 fold next week. Na wengine wakifanya tabia baya, mavuno si lazima ionekane saa hii. Itakawia, lakini itakuja. Amen. For young people, if you do sex outside marriage, umefanya sex, tunagojea results. Na results can be many. Unaweza pata ugonjwa STD, unaweza pata mimba, unaweza pata HIV. Na hata ukipata mimba, result haikuji hapo hapo. Tunagojea miezi kadhaa tuone ni kitu gani kitazaliwa. Mtu akifanya mema, ni vizuri pia kujipatia time ya kugojea. Hii nimefanya. Kuna mtu aliniambia mimi nimetoa sacrifice la Sunday na mimi naona ni kama mambo yangu si mazuri. Nikamwambia gojea. Kuna watu wanatoa sacrifice anagojea, anakaa hapo aone ikimea. Am I communicating? Sasa umepanda mahindi jana, unakaa hapo. Nasema kwani hazijamea? Yes, zimee tuone saa hii. Hakuna. You must have some time of delay. Na mtu akigojea anaona Mungu. Ngai yemeni. Yeah, kuna results, kuna results. You reap later than you sow. So there is a time of delay between the action and the result. Na ninasema hii sheria ina apply kwa watu wote. Kuna mtu atafanya kitu anyamaze, lakini kule mbele. Kwa mfano tunapozungumza family patterns, kuna dhambi nne ambazo Mungu huwa anachukia sana kwa family. Idolatry, kuabudu miungu migeni. Okay? Kuna immorality, usherati, kuna bloodshed na kuna vitu kama witchcraft. Sasa ukifanya saa hii witchcraft, si ni kitendo? Results may not show up now. Takuja kwa generation third, maybe nasema Mungu atapunish third and fourth generation. Watapunishiwa tu, lakini mtu alifanyia hapa.
Results zinakuja baada. Amen. Hii ndio history ya Kenya. Watu ambao walikubali Christianity wakati wa vita za Mau Mau na nini, wakakubali Ukristo, wakaembrace masomo, wengine wakatoa. Nataka munisikize hii because this is transformative. Wengine wakatoa mashamba yao kama families, kukajengwa makanisa, kukajengwa mashule. Hizo family ndio zimetoa viongozi katika nchi ya Kenya saa hii. Are you hearing what I am saying? Bwana Yesu asifiwe. Walipanda mbegu then, wakapanda mbegu. Saa hii ndio watoto wao wanakulia hiyo mbegu. Nimesikia testimonies ya watu wote viongozi, watu wote wakubwa wanasema my grandfather alifanya hivi kwa kanisa wakati huo. Lakini wale walijifanya Mau Mau. Ni kama wale watu wanarudi kwa wazee. Unatuletea wazee atu wanatuambia tutoe buzi. Hiyo kitu unafanya, it may not look harmful now, but baada ya miaka kadhaa generations zitalia kwa sababu ya hiyo damu. Are you hearing what I am saying? Sasa watu wengi wale walijifanya Mau Mau wakasema sijui nini, wakapigana. Sasa ndio maguka yenyu, wengine wenyu. Unajaribu kuamka hamuamki. Mathinire. Nisalimieni hivi wa Kikuyu. Mena maroho mabara. Hakuna shamba, hakuna kitu. Sisi tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe. Ati mzungu aende wapi? Ulaya, Mwafrika apate? Which is true. Tuongee habari ya we are not against independence. Lakini kuna wakati watu walikataa kila kitu. Mungu awabariki. Ukipanda mbegu saa hii, igojee wapi? Kule mbele. Igojee kule mbele. Kuna vitu tunafanya saa hii, hatufanyi kwa ajili yetu. Hii altar ambayo tunajenga hapa town, hatujengi. Kwanza mimi sijengi kwa ajili yangu. It's for generations. Ni ya watu wa generations. Nayo itabariki generations zangu katika jina la Yesu na yako. Simuseme amen. Anything that you give to us that hiyo kwa sababu ya hii sheria itakutetea miaka nyingi. Kuna watu wengine maisha yenu ili ibadilike, maisha yako ichange kabisa, lazima uamue kujenga church. Maana traditionally watu wenyu walijenga shrine. Si ni kweli? Walienda chini ya miti, walienda mahali wakajenga madhabahu ingine. Sasa na wewe jenga madhabahu ya Mungu, i counter attack hiyo madhabahu ingine. Sasa generation yako, watoto wako na maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Hiki kitu tunaongea habari ya kile unapanda, tunapokea nini? Mavuno yake. Na tunapandaga leo, kule mwisho. Peleka mtoto shule. It is after many years. Kama huyo mtoto atakusaidia ama ajisaidie, si mwaka moja. Si mwaka moja, ni several years. Ni mbegu unapanda katika maisha yake, lakini matarajio ni ya kwamba watasimama kule mbele wakiwa peke yao. Semeni amen. You reap later than you sow. Sasa usigojee hapo ati uone hiyo mbegu ikimea mara moja na ukipokea mavuno wakati huo. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema Bwana asifiwe. Hebu tumalizie na this is verse 10. Verse 10. As you have therefore opportunity. Kwa hivyo Mungu huwa anapatiana. So there is always an opportunity to sow. Kila wakati kuna opportunity. Therefore, as we have opportunity. Maanisha Mungu huwa anafungua kamwanya kwa kila mtu apande. Kila wakati. Every day ukiamka, kila siku ukiamka, ujue ni nafasi umepatiwa na Mungu ya kufanya nini? Ya kupanda. Are you with me, church? O muthenya ni muthenya wa kuhanda. Every day. Ni something Mungu amekufungulia mlango ya kufanya. Utapanda nini? Niulizie jirani, utapanda nini? Na kuna mtu ameamua nitapanda vita leo. Utaonana na hizo vita. Ukiamua, ni kama watu wanasema mimi leo sijui nimeamka na mguu gani. Wewe amua ile mguu umeamka nayo. Lakini chochote ambacho unafanya kwenye maisha, Mungu amekupatia nafasi ya kufanya mema. Praise God. Don't be a fighter. Usiamue ati path ile utachukua ni ya kupigana.
Mimi nataka uchukue path ya kufanya mazuri, maana is an opportunity. Every day of your life ni kamlango Mungu amekufungulia ya kupanda. Utapanda nini? What will you sow? Amen. Nasema amen. Sasa umefunguliwa mlango upande, unaamua kutupa mawe. Umefunguliwa mlango, umeamua matusi. Umefunguliwa mlango, unaamua kufanya actions ambazo haziambatani na mapenzi ya Mungu. Therefore, as we have an opportunity. So nataka to paraphrase his scriptures from verse 7 with another translation. Ninapo conclude. So this one says what? Can you read with me? Do not be. So meaning kuna watu ambao wanaweza kukushika wakuongoza vibaya. Okay? Either say shetani ama akili zako can mislead you. Ama dunia. It can mislead you. You cannot mock the justice of God. You will always, mtu aseme always, harvest what you do what? Always. Na hiyo sheria haiwezi vunjwa. Ina govern ufalme wa mbinguni. Inagavaniwa na sheria hiyo. Hiyo ni moja ya sheria zile zina govern. Mwanadamu akiamua kupanda kitu, hatutang'ang'ana na yeye. Wacha avune kile amefanya nini? Amepanda. Bwana Yesu atukuzwe. That's why kuna watu wamejikas na maneno. Ni yeye mwenyewe ametaka kufanya hivyo. Amejilaani, amejilaani, amelaani watoto wake, amelaani familia, amelaani maisha yake, ameamua. So always atavuna kile alichopanda. Na ndiposa huwa tunasema mtu asicheze na maneno. Bwana Yesu atukuzwe. Because ni kupanda unapanda. These are the ways of sowing. Using your mouth. Penda mdomo yako, unaitumia, unaweka maneno, unaongea, unasema vitu. Wakati unasema hizo vitu, kumbuke unapanda. Don't be rash with your mouth. Asifiwe Bwana Yesu. Do not be misled. Let's look at verse 8. Read with me. But those who live to be the Spirit. So tunapewa two ways. Mtu atakayepanda kwenye mwili ajue ya kwamba mambo ya mwili itaoza. Lakini mtu atakayepanda katika mambo ya roho, mambo ya roho inaenda mpaka everlasting life. Asifiwe Bwana Yesu. So unawekewa zote mbili, life and death, cursing and blessing. Unachagua. Na mtu mzuri na wapendwa, na mimi nawashauri tuchague. Naongelesha tu kama watoto wadogo, tuchague kila wakati kufanya mema. Chagua kupanda kwa ufalme wa Mungu. Meaning anything that will please God, iwe ndiyo your desire. Anything that will please God, itakuwa unafanya uvune mazuri, because God is not mocked. Chochote mwanadamu anapanda, anafanya nini? Anavuna. And then verse 9. You are not reading with me, why? So usichoke. If you don't give up kwa kufanya mema. Sijaiona encouragement kama hiyo. Fanya mema, fanya mema, usichoke, endelea kufanya mema. Omba, toa sadaka zako, kutana na watu wengine, tengeneza speech yako, usiongee negative. Fanya mema tu, wewe wakati wako wa kuvuna ukifika, hakuna kitu itazuilia uvune kile ambacho umekuwa ukipanda. Praise God. Nasema Bwana asifiwe. Hebu nataka kusikia verse 10 inasema nini? Therefore, whenever we have the, na mimi naomba ya kwamba jitafutie hizo nafasi. Semeni amina. Jitafutie hiyo nafasi. Unajitafutia nafasi. Mama, nikiambiwa sana nijitafutie nafasi ya kupanda. See, you plant good. You plant good. Whenever you have an opportunity, we should do good, good to everyone. Hata wale haujui. Nilikutana na mama mwingine hii Mathai supermarket.
I give that testimony. Mama amepanga laini mbele yangu, ananunua vitu. Maybe mmeona hivyo kwa supermarket. Ananunua vitu, pesa haikutosha. Just a few shillings. I think zilikuwa less than maybe 50 or more. Akaambiwa sasa mama, na ni mama mzee, rudisha kitu moja. Rudisha kitu moja kwa sababu pesa yako haitoshi. Unajua tera hana pesa ya kupea watu. Ni kweli? Akifanya hivyo kwa watu 20, kwani atakula nini? Sasa mimi nimesimama nyuma ya huyo mama, akasema wacha nirudishe unga. Nikasema no. Nikasema no, nikasema wacha mama huyu na vitu zake zote, pesa yake yote ilikuwa 300. Ashokie mtu. Nikasema hapana. Nikamlipia. Nikasema hata hiyo shilingi alikuwa nazo, fanya nini? Mrudishie, wacha nilipie huyu mama pamoja na vitu zangu. Nikanyamaza. Simjui kwa uso, simjui, sijui ni wapi. Baada ya muda nikaenda kanisa letu la CFF pale panaitwa Matuto kwa Reverend Kamau. Mimi nahubiri, naombea watu. Mama huyo akainua mkono akasema, mtu yule aliyenipatia unga ni yule. Huyu ni mtumishi wa Mungu, si nabii mbaya. Sasa nikapata mileage. Hata watu wale hawakuwa wanajua, wakajua mimi ni mtumishi mzuri. Aliniangalia akaninotice, me I didn't notice her. Nilimwambia tu, mami barikiwa. Nafasi ikikuja ya kufanya mema, wewe fanya, enda zako. Usijulikane kwa kufanya mabaya. Ati kila mahali uko na jina baya. Nilikuwa nachukua hii, therefore whenever we have the opportunity we should do good to everyone. Mtu aseme everyone. Lakini tunawekewa hapo italics, especially to those in the family of faith. Usiachilie believer. Fanya mema kwa wateule, maana tutaishi na wao mbinguni milele na milele. Inawekwa emphasis, maana watu wengine wa dunia we can do good to them, lakini tukose kuwaona mbinguni. Lakini wale ambao ni wa imani tunafanya mema, maana they are our brothers and our sisters. Semeni amina. Na hiyo kitu ilinishock mpaka huyo mama sijamsahau mpaka leo, tukafanyika marafiki. Hatukuwa namjua. So nikienda nakuta akisikia ninakuja, ati ni bishop anakuja, nakuta chupa ya maziwa. Leo nie ndiaga 300. 300 nimeikula sana. Simuseme amina. Nakuta ndizi, nakuta doma kutoka kwa huyo mama, ananiambia ndile kindu kingi, lakini hizo ni vitu za pesa nyingi. Nyinyi mnaishi taoni mnajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Also ile 300 yangu, ile 300 nimeivuna mara nyingi. Acha kisirani yako. Ambia mwenzako tiga githirani kule andu. Hata kuna watu wengine haujui. Mtu anafukuzwa. Kuna mtu last year alifukuzwa kwa matatu. Mnakumbuka? Akarushwa hivi na conductor. Ilikuwa 10 bob. Were there other people in that madhiri? Wa Kristo badia. Naweza kuwaita Wakristo badia kama walikuwa. Mtu analia, anasema sina shilingi 10. Conductor na yeye sijui amevuta bangi ya aina gani. Hata yeye anaweza kuwa na hiyo 10 bob amlipie. Ijapokuwa na yeye atalipia watu wangapi? Alimrusha. Mlisikia hiyo story? Shilingi 10 na uko kwa matatu. Huwezi lipia mtu. Na wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kwa hoteli zamani vile tulikuwa tunaingia kwa hoteli. Nyinyi hamujapata hiyo. Nyinyi mmebarikiwa. Tunaingia kwa hoteli tunaambiana wewe na kugura chai. Wewe ndio utanunua chai na mimi ninunue mkate. Oga muogati. Na uko na pesa. Na chai isipotosha mnaitisha kamaliza. Nyinyi hamjui hiyo story. Kamaliza ni kuongezewa kachai ingine ili mmalize nini? Na mkate ni ya kubeba, si ya kwenda nayo kwa, si kununua kwa hoteli, ni kubeba. Nasema muwekewe chai. Mmeingia kwa hoteli, muwekewe nini? Chai. Ugumu. Huwezi fanya mema. Kama uko na opportunity, fanya mazuri kwa watu wote. Semeni amen. Bwana asifiwe. Hii activity ilikuwa hapa juzi pale St. Mary's Catholic Church. Mnakumbuka hiyo ya mobility? Watu ambao walikuwa wanapewa wheelchairs na crutches. Yule mama alikuja hapa mzungu, mama anamkumbuka. Ndiye alifanya hiyo campaign. Hata sikujionyesha hapo mara nyingi. Nilienda tu nikaomba siku moja, siku hizi zingine nilikuwa naenda kuona vile watu wanahudumiwa.
Na watu zaidi ya 300 walipewa wheelchairs. Ukipata nafasi ya kufanya mema, si unafanya kwa watu? Bwana Yesu asifiwe. Nawe kule mbele Mungu anakugojea na reward. Are you hearing? Sasa hii wakati huu Mungu ametupatia opportunity. Town Church na Mukuyu Church tumepewa opportunity ya kupanda. Hii ni nafasi yetu ya kupanda kwa sababu ya madhabahu kubwa. Semeni amen. Is our time. Wengine hamjajenga kanisa yoyote. Hata hii labda hii hata sio watu wengi, wale walijenga labda ni wachache. Wale ambao tulikuwa na wao Mukuyu. Wengine mmeingia tu tukiwa tuko na kila kitu mpaka kiti. Hata hizi viti ni za zamani. Lakini saa hii Mungu amekupatia an opportunity. Sema opportunity. So what do you do with that opportunity? You do good. You sow. Unapanda. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisema hii lazima imalizike, neno wake ginyerike. Hii ujenge mpaka ikwishe. Simuseme amina. Unajua mimi ni mchungaji wa 25 years and more. Na najua wakati wa kujenga ndio watu wanashikwa na wasiwasi. Wanaanza kutetemeka hivi. Kisikia ni kununua land wanaogopa, wanaanza kusema sasa hata tunaona kanisa haiendi mzuri. Haiendi mzuri, beleni ilikuwa inaenda mzuri, sasa ni nini imechange? Ni wewe umepatiwa nafasi ya kufanya nini? Ya kupanda. Na kuna watu ambao you must sow. Lazima upande ili kule mbele uvune. Mungu awabariki. Inua mkono wako nikuombee na ujiombee dakika moja. Hebu jiombee dakika moja nimalizie. Niambia Bwana, nipatie nafasi. Hizi nafasi umenipatia nataka nizitumie vizuri za kupanda katika jina la Yesu Kristo. Can you pray? Pray, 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 pray that I am not going to be weary in well doing. I am going to do it in due season. Mimi najua nitalipa. Sitavunjika moyo, nitalipwa. Natazamia baraka za Bwana. Natazamia uzima wa Mungu. Natazamia kushinda. Natazamia mimi Bwana kunipigania katika mambo yote katika jina la Yesu. Raka sanda rabo zeka raba shante besataya raba. Jiombee tu ya kwamba Mungu akupatie nafasi na akufungue macho. Na wengine mtubu tu, maana mlipewa nafasi na haukuweza kuingia vizuri kwa hiyo nafasi ambayo Mungu alikupatia. Shukuru Mungu tu kwa neema yake. Shukuru Bwana kwa sababu ya uwezo wake. Mwambie Bwana nibariki, Bwana nisaidie, na yeye atakusaidia. Atakusaidia katika jina la Yesu. He will help you. Father, we thank you. We give you glory and we give you honor. Asante kwa hiyo jambo ambalo umenipatia ili nizungumze na watu wako. Hii ni sheria ambayo inafanya kazi ya kiroho na inafanya katika ulimwengu wa roho, ya kwamba chochote tunapanda tunapokea mavuno. Naomba tuwe wise planters, sowers ambao tunapanda mema bila kuvunjika moyo. Naomba ya kwamba utusaidie that we may do good. We do good with our money. We do good with our words. We do good with our actions. Na chochote ambacho Bwana tuko nacho katika maisha. Bariki watu wako. Na ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Tutolee Bwana makofi. Amen. Si ukimalizia tu salimia mtu mwambie tenda mema. Ya, utavuna mema. Mimi encourage kufanya mema. Mahali mabaya umetenda unaweza cancel. Lakini kutenda mema endelea. Funika. Biblia inasema hata tukilipa tusilipe ubaya kwa ubaya. Bwana Yesu atukuzwe. So we are encouraged to do good, do good. Sow well. Panda vizuri na mavuno itakuwa yako katika jina la Yesu. Amina. Nataka tuweze kutoa sadaka zetu. Tutafanya mambo mawili, alafu niombee mahitaji. Ya kwanza ni kutoa fungu zetu za 10 na sadaka, na tutabarikiwa na Bwana. Sunday ijayo, this Friday of course, tunajua tutapewa matangazo, tuko na mkesha. Ni vibaya kumiss keshas. Last time tulikuwa na mkesha mzuri sana, so come to this kesha this Friday kwa utukufu wa Bwana. Sunday tuko na couples. Naongea hivi wakati tunapewa bahasha za kutoa fungu za 10. Sunday tuko na couples meeting. Exactly tukimaliza ibada, tutarudi, tutaenda nyumbani halafu turudi, na itaanza saa 9 mpaka 5, 2 hours of training couples, na tunashukuru Mungu kwa hiyo neema. Bwana asifiwe. Alafu mjiandae Sunday ya kwanza ya mwezi, I think ni tarehe 5. It will be the Easter Sunday. That's what we are supposed to do, Holy Communion service. Tutafanya Holy Communion service I think tarehe 5. Hiyo ya kwanza ndio Easter. Nimeona kwa diary ama kwa calendar.
Itakuwa ya baraka sana. Wale mnatoa fungu la 10, kujeni mbele na ujifundishe kuingia hapa masaa ya saa 7 tufundishane. Wiki hii Minister Steve alikuwa na very nice topic. Bwana Yesu asifiwe. Monday to Friday. Na Friday tunaombea watu. Tunaombea watu mafuta every Friday, anointing service during lunch hour. So mtu akiwa na shida akuje aombewe, na ni kuombeana ni mzuri kwa jina la Yesu. Tithers mko wapi? Wale mnatoa fungu.